Jeshi la Polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya linawashikilia watuhumiwa wanne wa kigeni wakiwemo wa Nigeria wawili, wengine wawili kutoka Latvia pamoja na mwanamke mmoja aliyekamatwa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akiwa na kilogramu 4.89 alizokuwa anataka kuzipeleka ughaibuni. Baada ya kukamatwa, Linda Mazule ndipo alipotoa taarifa za siri za watuhumiwa wengine waliokuwa wanashirikiana kuuza na kusambaza dawa za kulevya aina ya heroin hapa Dar es Salaam na kufanikiwa kukamata kilogramu 15 za dawa hizo maeneo ya Msimbazi, Kariakoo. Estabela Malisa anatuarifu.
Janice Pravin ambaye yeye ndiye aliyeingia akiwa na mwenzake Linda Mazule. Tulipomhoji, yeye ni mtaalamu wa kuhakikisha, je, hayo kweli ni madawa ya kulevya? Huyu hapa ndio pasta mwenyewe aliyeingia hapa akisema kwamba yeye ni mchungaji.
Baada ya operesheni ya jeshi la polisi kitengo cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya hapa jijini Dar es Salaam, ndipo wakakamata hao watuhumiwa wanne, na hili ni moja ya gari la mmoja wa watuhumiwa ambaye alikuja hapa nchini akijitambulisha kwamba yeye ni mchungaji. Na sasa jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi zaidi kuendelea kuwabaini wale ambao walikuwa wanahusika na uuzaji na usambazaji wa dawa za kulevya.
Nichukue nafasi hii kwa niaba ya jeshi la polisi kuwashukuru raia wema kwa shukurani za dhati kabisa kwa kazi kubwa sana wanayoifanya kutupatia taarifa ambazo zinawezesha kuweza kukamata madawa mengi kama haya. Ndani ya wiki moja tumekamata madawa ambayo ni kilogramu 20. Kilogramu 20 kama zingeingia mtaani zingeleta madhara makubwa sana. Haya madawa walikuwa wanayasafirisha kwenda katika mji wa Warsaw nchini Poland.
ACP Kabeleke akatoa onyo kwa Watanzania wengine wanaojihusisha na biashara hiyo kuacha mara moja kabla ya mkono wa sheria haujawafikia.
Tumekuwa tunawapokea raia wengi kutoka nje, tunawapangisha kwenye majumba yetu, wanaendelea kutulipa pesa za pango, lakini hawana kazi zozote na hatuwezi tukafuatilia kwa nini wapo katika nchi yetu, tumewapangisha kwenye majumba yetu, hawana kazi na wanaendelea kutulipa pesa. Hizi pesa wanazotulipa wanazitoa wapi? Matokeo yake ndio kama hii, tumewapangisha wa Nigeria, lakini biashara zao ni za biashara ya madawa ya kulevya, hawana kazi nyingine yoyote ambayo wanaionyesha wanayoifanya hapa Tanzania.
Naye mmoja wa watuhumiwa aliyetambulishwa kama mchungaji akatoa utetezi wake wa kutohusika na tuhuma hizo.
It's clear and everyone have to understand me. When you come to arrest me, you see every evidence that that place is not my house. It's not my house.
Mimi hii si mali yangu na nyumba tulikokwenda si yangu. Ni nyumba niliyopanga. Nasema wazi na kila mtu aelewe, hivi vitu si vyangu. Ni bahati mbaya nilikuwa hapo, lakini hivi vitu si mali yangu. Ni mali ya mwenye nyumba. Sijui chochote kuhusu biashara hii. Hata Mungu mbinguni anajua.
It's not my, I don't know anything about the business before God in heaven. I'm sure and I'm saying
Jeshi la polisi limesema litaendelea kushirikiana na kamati za ulinzi na usalama za mkoa kuhakikisha wanapambana na suala la usambazaji, uuzaji wa dawa za kulevya ili kutokomeza tabia hiyo na kuwafikisha mahakamani wale wote watakaobainika. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.